Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Ni kwa mara nyingine tena, ndugu msikilizaji wetu wa Radio Vatikani, ninaokaribisha kusikiliza yanayojiri ndani ya viunga hivi. Kwanza ni muhtasari wake. Katika katekesi yake Papa Francisco Jumatano 21 Septemba, kama alivyokuwa ameahidi Jumapili iliyopita, amejikita juu ya ziara yake ya kitume ya hivi karibuni katika nchi ya Kazakhstani, ambapo amefafanua kukuta mahali ambapo wanatoa thamani ya amani na udugu, mahali ambapo sera za kisiasa na dini vina hadhi sawa, na mahali ambapo wametimiza chaguzi chanya kama ile ya kukataa kwa haraka silaha za nyuklia. Shukurani pia kwa kanisa la Kazaka lililo na shauku na kuishi heri za udogo. Na mwisho wa katekesi yake Papa Francisco amerudi kuzungumza tena juu ya mzozo wa mashariki mwa Ulaya na maumivu ambayo watu wanapata yaliyowajaribu vikali na vita, na alisimulia juu ya maajabu ya kutisha ya vita ambayo Kardinali Krajewski alimweleza kwa simu siku za hivi karibuni kwenye utume nchini humo kwa ajili ya kupeleka misaada na kuonyesha ukaribu wa kanisa kwa watu hai mashuhuri na wafia imani yao. Matumaini ni kwamba ubalozi mpya wa kitume wa Vatikani unaweza kusaidia kama ishara ya dhati ya umakini na wasiwasi wa Baba Mtakatifu daima ambao amekuwa nao kwa ajili ya watu wa Timor-Leste na kwa ajili ya waamini, ikiwa ni kuonesha upendo wa Baba Mtakatifu kwa kanisa Katoliki mahalia ili waweze kutiwa moyo na kupyaishwa kwa waamini wote. Kardinali Edgar Pena Parra, katibu msaidizi wa Vatikani, ametumia fursa tarehe 20 Septemba akiwa jijini Dili kwa waliokuwapo kuzindua makao mapya ya utume mpya wa kidiplomasia, umaarufu wa utakatifu na ushujaa wa Kikristo katika ukweli wa sasa. Ili litakuwa lengo la mkutano ulioandaliwa jijini Roma na Baraza la Kipapa la kuwatangaza watakatifu na huko wazi kwa wote. Tarehe 19 Septemba umewasilishwa katika ofisi za vyombo vya habari Vatikani, na kwamba hadi sasa wamejisajili washiriki 200. Hadhira pamoja na Baba Mtakatifu Francisco imepangwa kufanyika Oktoba 6. Kardinali Semeraro alisema, tunataka kufanya mazungumzo na ulimwengu kuhusu masuala ambayo tunakabiliana nayo kila siku katika kazi yetu. Habari hizi na nyingine utapata kuzisikiliza tulizokuandalia na Padre Richard Mjigwa. Ni Angella Rwezaula anakukaribisha.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno. La settimana scorsa, da martedì a giovedì, mi sono recato in Kazakistan, vastissimo paese dell'Asia centrale, in occasione del settimo congresso dei leaders delle religioni mondiali e tradizionali.
Baba Mtakatifu Francisco katika katekesi yake Jumatano 21 Septemba 2022 kwa mahujaji na waamini waliounganika katika uwanja wa Mtakatifu Petro Vatikani, ametoa muhtasari wa hija yake ya 38 ya kitume hivi karibuni nchini Kazakhstan kuanzia tarehe 13 hadi 15 Septemba 2022 ili kuhudhuria kongamano la saba la viongozi wakuu wa dini duniani na dini za jadi huko Nur-Sultan. Hata hivyo, kabla ya tafakari, limesomwa neno kutoka Matendo ya Mitume sura ya 10 haya ya 34 hadi ya 36, mahali ambapo Petro anasema ametambua kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Kwa maana hiyo, kongamano hilo liliongozwa na kauli mbiu mchango wa viongozi wa dini duniani na dini za jadi katika mchakato wa maendeleo ya kijamii na kiroho baada ya janga la Uviko 19. Papa amepiaisha shukurani kwa rais wa jamhuri na wakuu wa mamlaka ya Kazakhstani kwa makaribisho aliyopokea na kwa ajili ya ukarimu na nguvu za kuandaa. Vilevile amewashukuru maaskofu na wahudumu kwa kazi kubwa walioifanya, hasa kwa furaha ambayo wamempatia kuweza kukutana na kuwaona pamoja. Kama alivyotangulia kusema kuwa ziara yake ilikuwa ni kushiriki kongamano la viongozi wakuu wa dini duniani na dini za jadi. Shughuli hii ilianzishwa miaka 20 iliyopita na mamlaka ya nchi ambayo inawakilisha yenyewe katika ulimwengu kama nafasi ya kukutana na kuzungumza katika muktadha huo kwa ngazi za kidini na kushirikiana na kuhamasisha amani na udugu wa kibinadamu. Papa ameongeza, ilikuwa ni juma la toleo la kongamano hilo katika nchi ambazo kwa miaka 30 ya uhuru imefanya tayari matoleo 7 ya makongamano hayo yafanyikayo kila baada ya miaka 3. Hii ina maana ya kuweka dini katikati ya juhudi kwa ajili ya ujenzi wa ulimwengu ambamo kuna usikivu na kuheshimu tofauti, na hii ni kusikiliza na kuheshimu.
Na hili lazima litambuliwe. Serikali ya Kazakh ambayo mara baada ya kujikomboa kutoka kwenye nira ya utawala wa watu wasioamini Mungu, sasa inapendekeza bila kuwachanganya au kuwatenganisha, ikilaani waziwazi ugaidi na msimamo mkali. Ni msimamo wenye uwiano na umoja. Papa akiendelea amesema kongamano lilihitimishwa kwa makubaliano ya tamko la mwisho ambalo lilipendekeza mwendelezo wa waraka uliotiwa saini huko Abu Dhabi mnamo 2019 kuhusu udugu wa kibinadamu, ambapo Baba Mtakatifu ametafsiri hatua hiyo ya mbele kama tunda la mchakato wa safari ambayo inatoka mbali. Amefikiria mkutano wa kihistoria wa kidini kwa ajili ya amani ulioitishwa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili huko Asisi mnamo 1986, lakini akikosolewa sana na watu ambao hawakuwa na maono. Vilevile amefikiria mtazamo wa mbali wa Mtakatifu Yohane wa 23 na Mtakatifu Paulo wa Sita na hata ule wa roho mbili za dini nyingine kwa kukumbuka Mahatma Gandhi. Lakini pia akasema ni kwa jinsi gani bila kufanya kumbukumbu ya mashahidi wengi wanaume na wanawake wa kila rika, lugha na taifa ambao wamelipa kwa maisha yao kwa uaminifu wa Mungu na kwa ajili ya amani na udugu. Papa amesema tunajua vipindi vikuu ni muhimu, lakini pia ni jitihada za kila siku, ni ushuhuda wa dhati ambao unajenga ulimwengu kuwa bora kwa wote. Aidha amesema zaidi ya kongamano, katika ziara yake aliweza kukutana na mamlaka ya Kazakistani na kanisa linaloishi katika nchi hiyo. Baada ya kutembelea rais wa jamhuri ambaye amemshukuru tena kwa ukarimu wake, walikwenda tena katika ukumbi wa tamasha, mahali ambapo aliweza kuzungumza na wakuu wa nchi, wawakilishi wa jamii ya raia na wanadiplomasia. Papa amebainisha jinsi alivyojikita kuonesha wito wa Kazakistani wa kuwa nchi ya makutano, kwani kiukweli wanaishi karibia makundi 150 ya makabila, wanazungumza zaidi ya lugha 80. Huu wito ni ambao upo katika tabia zake za kijiografia na za historia yake. Wito huu wa kuwa nchi ya mkutano ya tamaduni na lugha imekuwa ikikaribisha na kukumbatia kama mchakato wa safari ambayo inastahili kutiwa moyo na kusaidiwa. Aidha amesema alivyowatakia mema kuweza kuendelea katika ujenzi wa demokrasia daima komavu zaidi, yenye uwezo wa kujibu kwa dhati mahitaji ya jamii nzima. Ni kazi muhimu ambayo inahitaji muda, lakini lazima kutambua kuwa Kazakistani ilifanya chaguzi nyingi chanya kama ile ya kusema hapana kutumia silaha za nyuklia na ile ya kuwa na sera nzuri za kisiasa kuhusu nishati na mazingira. Nchi hiyo ilikuwa jasiri wakati ambapo vita hii ya kutisha inatuongoza kufikiria katika silaha za nyuklia kwa huo uwazimu. Nchi hiyo ilisema hapana kuwa na silaha za nyuklia tangu mwanzo, Papa Francisco amesisitiza. Kwa mtazamo wa kanisa, Papa amebainisha alivyofurahishwa kukutana na jumuiya ya watu wenye furaha na shauku. Wakatoliki ni wachache katika nchi hiyo ambayo ni kubwa sana, lakini hali hiyo, ikiwa wanaishi kwa imani, inawezekana kupeleka matunda ya kiinjili. Awali ya yote, hadhi za udugu za kuwa chachu, chumvi na mwanga katika kutegemea Bwana tu na si mitindo inayojitokeza ya kibinadamu. Zaidi ya hayo, uhaba wa idadi unatualika kukuza uhusiano na Wakristo wa madhehebu mengine na pia udugu na wote. Hivyo kundi dogo ndiyo, lakini kuwa na uwazi na si kufungwa, si kujihami, uwazi na ujasiri katika hatua ya Roho Mtakatifu ambaye anavuma kwa uhuru, ni wapi aende na ni jinsi gani anataka. Papa amesisitiza kwamba walikumbusha vilevile sehemu ya kiza ya wafia dini, watu watakatifu wa Mungu, kwa sababu waliteseka kwa miongo kadhaa ya ukandamizaji ya wasiowaamini Mungu hadi ukombozi wake miaka 30 iliyopita. Wanaume na wanawake ambao waliteseka sana kwa ajili ya imani yao katika kipindi kirefu cha mateso, kuuawa, kuteswa, kufungwa kwa ajili ya imani. Kwa kundi hilo dogo lakini lenye furaha, Papa alisema waliadhimisha Ekaristi pia huku Nur Sultan katika jengo la uwanja wa maonyesho ya mwaka 2017 iliyozungukwa na usanifu wa kisasa zaidi. Ilikuwa ni sikukuu ya kutukuka kwa msalaba mtakatifu, na hii ilifanya kutafakari kwamba katika ulimwengu ambamo maendeleo na kurudi nyuma vimefungamana, msalaba wa Kristo unabaki kuwa nanga ya wokovu, ishara ya matumaini na ambayo haikatishi tamaa, kwa sababu msingi wake ni upendo wa Mungu mwenye huruma na mwaminifu. Papa kwa kuhitimisha amesema shukurani zetu zimwendee kwa ziara hiyo na maombi yetu ili iweze kuwa na matunda mengi kwa mstakabali wa Kazakistani na kwa maisha ya kanisa la hija katika nchi hiyo.
E anche vorrei fare presente la terribile situazione della martoriata Ucraina. Il Cardinal Krajewski è andato lì per la quarta volta.
Jumatano tarehe 21 Septemba 2022, mara baada ya tafakari ya katekesi ya Papa Francisco, mawazo yake bado yamekwenda kwa nchi ya Ukraine na watu wake. Kwa huzuni mkubwa, Papa Francisco ameonyesha wazi hali mbaya ya Ukraine inayoteswa. Kwa maana hiyo, kabla ya kuaga waamini waliokusanyika katika uwanja wa Mtakatifu Petro, amewasimulia juu ya utume wa mwakilishi wake Kardinali Konrad Krajewski ambaye amemtuma nchini Ukraine kwa mara ya nne ili kuonyesha ukaribu wake kwa watu waliojaribiwa vikali na mzozo na Urusi. Jumamosi iliyopita tarehe 17 Septemba, kardinali huyo pia alikumbana na hatari hiyo, akihatarisha maisha yake mwenyewe kwa sababu basi lake lililokuwa na chakula na rozari za Papa karibu na Zaporizhzhia lilipigwa na risasi, lakini hawakukuwa na madhara makubwa na msaada uliweza kufika.
Ieri mi ha telefonato, lui sta spendendo tempo lì aiutando nella zona di Odessa e la vicinanza.
Alinipigia simu, anatumia muda wake akiwa huko, huku akisaidia katika eneo la Odessa kwa kutoa ukaribu sana. Ndivyo Papa Francisco alisimulia juu ya maelezo ya mazungumzo yake na Kardinali Krajewski ambaye alimweleza kile anachokiona siku hizi. Akiendelea, Papa alisema, alinisimulia kuhusu uchungu wa watu hawa, vitendo vya kishenzi, uharibifu, maiti zilizoteswa ambazo wanazipata. Ni katika eneo la Izumu ambalo Papa alidokeza mahali ambapo mabaki ya watu wapatao 500 yalipatikana katika kaburi la halaiki na ambapo Kardinali Krajewski alishuhudia mwenyewe ugunduzi wa maiti kadhaa za Waukraini walioteswa vibaya na kufa. Kardinali huyo alipigwa butwaa na kuwa na hofu nyingi, jambo gumu la kueleza, alisema msimamizi wa sadaka ya kitume ambaye anaendelea na kazi yake nchini Ukraini kupeleka angalau bembelezo la Papa kwa watu waliojaribiwa kwa kifo na uharibifu, na anapanga kupeleka misaada zaidi katika mji mkuu Kiev nchini Ukraine.
Yupo yule aliyeahidi, ataniwekea makao mbinguni, naye ndiye Yesu Kristo aliyeniahidi. Nayo ni hamu ya moyo wangu, kuona uso wa Bwana wangu, nikamlaki mawinguni, nikafurahi naye.
Matumaini ni kwamba ubalozi mpya wa kitume wa Vatikani unaweza kusaidia kama ishara ya dhati ya umakini na wasiwasi wa Baba Mtakatifu daima ambao amekuwa nao kwa ajili ya watu wa Timor-Leste na kwa ajili ya waamini, ikiwa ni kuonesha upendo wa Baba Mtakatifu kwa Kanisa Katoliki mahalia ili waweze kutiwa moyo na kupyaishwa kwa waamini wote. Kardinali Edgar Pena Parra, katibu msaidizi wa Vatikani, ametumia fursa tarehe 20 Septemba akiwa jijini Dili kwa waliokuwapo kuzindua makao mapya ya utume mpya wa kidiplomasia. Miongoni mwake ni Rais Ramos Horta, mtuzo wa Nobel ya amani 1996, ubalozi mpya kwa ujumla wa jengo la kijani kwa makubaliano na mafundisho ya Papa katika waraka wake wa Laudato Si na kuonyesha shauku ya maelewano ya kisanifu. Na hiyo ni ishara ya uhusiano mzuri kati ya Vatikani na Jamhuri ya Demokrasia ya Timor-Leste. Ufunguzi umefika katika mwaka ambao wanaadhimisha miaka 20 ya uhuru wa nchi hiyo na ukarabati wa mahusiano ya kidiplomasia yanayoshuhudia hata maendeleo makubwa yaliyotendeka hadi sasa kati ya nchi hizi mbili. Shukrani kwa matendo ya makubaliano ya 2015 yanayotazama mantiki mbalimbali za maisha na huduma ya Kanisa Katoliki katika nchi, mahali ambapo Wakatoliki kwa zaidi ya miaka 50 ni chanzo cha nguvu na kutiwa nguvu kwa watu, iwe wakati chanya kama ule wakati wa wasiwasi. Ni ushuhuda wa kweli wa Papa Francisco kwa njia ya kumteua kardinali wa kwanza katika historia ya taifa, askofu mkuu wa Dili Virgilio do Carmo da Silva. Kwa maana hiyo, askofu mkuu Pena Parra alisisitiza kufurahia maamuzi ya bunge katika kukubali tamko la udugu wa kibinadamu uliotiwa saini huko Abu Dhabi mnamo 2019 na Papa Francisco na Imamu Mkuu wa Al-Azhar Al-Tayeb, mahali ambapo yale yaliyomo yameingia katika mtaala wa shule na yataongoza vijana katika shauku zao kuwa wazalendo wema, na si tu kwa nchi hiyo, lakini hata kwa ulimwengu. Kuingia katika mazungumzo na ulimwengu wa kisasa ili kuelewa vema utakatifu ni nini, ndilo lengo la mkutano wa utakatifu leo hii ulioandaliwa na Baraza la Kipapa la kuwatangaza watakatifu na ambao ni wazi kwa wote, utakaofanyika kuanzia tarehe 3 hadi 6 Oktoba 2022 jijini Roma katika taasisi ya Baba wa Kanisa Augustinianum. Tarehe 19 Septemba umefanyika mkutano wa uwasilishaji katika ofisi ya vyombo vya habari Vatikani, na kwamba ni tayari takribani watu 200 wamejiandikisha. Ni kutaka kutafakari kwa kina kwa kile ambacho Papa Francisco anakiita utakatifu wa mlango wa karibu, na ndivyo amebainisha Kardinali Marcello Semeraro, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la kuwatangaza watakatifu, wakati wa hotuba yake ya uwakilishi wa mkutano huo, na kwamba ni njia ambayo watu wote wameitiwa na ambayo Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatican umeitaja kuwa ni wito wa utakatifu kwa wote na inapaswa kuchunguzwa kwa kina kiutendaji katika hali halisi ya sasa. Mkutano huo unahusisha ushiriki wa mabaraza, maprofesa, wasomi na watetezi wa utamaduni na vyombo vya habari, unaotaka kutafakari jinsi ya kuwatambua waamini ambao wana sifa ya utakatifu katika watu wa Mungu na juu ya vipengele vinavyopelekea kutangazwa kuwa mtakatifu. Kardinali Semeraro akiendelea na hotuba yake alisema wanataka leo hii kusisitiza na kuwashirikisha wataalamu, wataalimungu, kiroho, kisosiolojia na mawasiliano kwa ajili ya mazungumzo mapana zaidi juu ya masuala yanayoikabili baraza hili kila siku. Kwa njia hiyo, mikutano inapaswa kufanywa kila mwaka ili kufanya ujumbe wa Baraza la Kipapa la kuwatangaza watakatifu lionekane zaidi, linalolenga kuangazia kazi za kila siku za uchunguzi juu ya fundisho la utakatifu na kuiweka kwa kulingana na matakwa ya kiutamaduni, kitaalimungu na kikanisa kwa wakati. Hata hivyo, mkutano huo unaongozwa na kile ambacho Papa Francisco aliandika katika wosia wa kitume wa Gaudete et Exsultate, furahia na shangilia, kuhusiana na wito wa utakatifu ambao Papa alipendekeza kujaribu kumuirisha katika mazingira ya sasa, pamoja na hatari, changamoto na fursa zake. Hasa itahamasisha mada mbili: sifa ya utakatifu na ushujaa wa Kikristo, ambayo ni imani na ambayo waamini leo hii wanayo juu ya utakatifu wa mtu. Kwa hivyo mtazamo wa upekee unaoongozwa kwa ombi la maombezi na tena mazoezi ya fadhila, mauaji ya kishuhuda na sadaka ya maisha ambayo ni kwenda mbele licha ya matatizo. Hii ni kwa sababu kazi ya baraza la mchakato wa kuwatangaza watakatifu ni kutambua utakatifu kwa njia ya awamu maalumu na inayoratibiwa ya utambuzi. Kardinali alifafanua na kuongeza, utakatifu unaotangazwa kuwa mtakatifu ambao unapendekeza maombezi na mifano ya kuhamasisha kanisa, lengo la kutambua watu kwa mfano wanaokwenda zaidi ya maisha ya kawaida, kuwaita waliobatizwa kuishi maisha yao ya kila siku kwa njia takatifu. Programu ya mkutano huo inajumuisha hotuba 11, mawasiliano 5, meza za mduara 2 za pande zote ambazo zitafanywa muhtasari wa mada zilizopendekezwa kwa mtazamo wa kimataifa na kwa njia maarufu. Pia shukurani kwa utaratibu wa mwandishi wa habari. Mkutano wa pamoja na Papa Francisco umepangwa kufanyika tarehe 6 Oktoba 2022. Kardinali Semeraro alifungua na kuhitimisha kazi hiyo ya kuwasilisha.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kongamano la saba la viongozi wakuu wa dini duniani na dini za jadi limeadhimishwa Kaza Nuru Sultani huko nchini Kazakstani kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 15 Septemba 2022 kwa kunogeshwa na kauli mbiu mchango wa viongozi wa dini duniani na dini za jadi katika mchakato wa maendeleo ya kijamii na kiroho baada ya janga la ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19. Hii ilikuwa ni hija 38 ya Baba Mtakatifu Francisco kimataifa. Lengo ni kuendelea kuragibisha mchakato wa majadiliano ya kidini kwa ajili ya kujenga na kudumisha misingi ya haki, amani na maridhiano kati ya watu wa mataifa.
Baba Mtakatifu Francisco anasema tamko la kongamano la saba la viongozi wakuu wa dini duniani na dini za jadi lililotolewa tarehe 15 Septemba 2022 ni muhtasari wa mafundisho makuu ya dini mbalimbali duniani. Tamko linakemea kwa nguvu zote misimamo mikali ya kidini na kiimani, vitendo vya kigaidi, chuki na uhasama, ghasia, na kwamba vita havina uhusiano wowote ule na misingi ya imani ya kweli, na mambo haya yanapaswa kupingwa kwa nguvu zote. Mwenyezi Mungu aliwaumba watu wote kwa mfano na sura yake katika usawa. Viongozi wakuu wa dini duniani na dini za jadi wakiwa wanaongozwa na mshikamano, haki, usalama na ustawi wa wengi, wanapenda kukazia tunu msingi za maisha ya kiroho zinazoratibiwa na kanuni, maadili na utu wema, ili kujenga mahusiano na mafungamano ya kijamii yanayopania pamoja na mambo mengine, kuvunjilia mbali tabia ya kukosa maridhiano, hofu ya wageni, ubaguzi, kinzani na mipasuko ya kidini, kijamii, kikabila na kitamaduni. Viongozi wa kidini wanakazia maana na utajiri unaobubujika kutoka katika dini na tamaduni mbalimbali, hata katika tofauti zao msingi, kama sehemu ya ustaarabu wa mwanadamu na sehemu ya ujenzi wa haki, jamii na mshikamano kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Elimu ya dini na elimu katika ujumla wake ni muhimu sana katika mustakabali wa maendeleo binafsi na kwa kuheshimu dini na tamaduni za watu. Wanatambua mchango na dhamana ya wanawake katika familia na jamii katika ujumla wake, hasa katika malezi na makuzi ya vijana wa kizazi kipya, sanjari na maendeleo ya kijamii na kisiasa. Uchu wa mali na madaraka ni chanzo kikuu cha ukosefu wa usawa, kinzani, mipasuko ya kijamii pamoja na ukosefu wa maridhiano ndani ya jamii. Kumbe kuna haja ya kujidhatiti kikamilifu katika kukabiliana changamoto zinazojitokeza kimataifa kutokana na athari za ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19, uhalifu wa kimataifa na vitendo vya kigaidi, biashara na matumizi haramu ya dawa za kulevya, uhamiaji haramu, athari za mabadiliko ya tabia nchi, umaskini na baa la njaa duniani. Viongozi wa kidini kwa nguvu zote wanalaani misimamo mikali ya kidini na vitendo vya kigaidi vinavyosigina maisha ya binadamu, utu, heshima, haki msingi, amani na usalama wa raia na mali zao. Wanalaani wale wote wanaochochea machafuko na kinzani sehemu mbalimbali za dunia, na kwamba wakimbizi na wahamiaji wanahitaji kupatiwa ulinzi na usalama pamoja na misaada ya hali na mali. Viongozi wa dini wanapania kusaidia mchakato wa kuunda mazingira yatakayokoleza upatanisho na majadiliano katika ukweli na uwazi kwa pande zile zinazopingana, na kwamba kuna haja kwa viongozi wa kidini kusaidia mchakato wa upatanisho kwa kukoleza majadiliano ya kidini, kitamaduni na kistaarabu katika ngazi mbalimbali za maisha ya mwanadamu. Kumbe kuna haja ya kujenga mahusiano na mafungamano baada ya changamoto zilizosababishwa na uviko 19. Viongozi wa kidini wanataka kuwa ni jukwaa la majadiliano linalowawakilisha waamini wa dini, madhehebu na imani mbalimbali duniani ili kunogesha mafungamano ya kiimani, kidini na kitamaduni kwa njia ya majadiliano.
Nijapo pita kwenye bonde, bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana uko nami.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, viongozi wakuu wa dini duniani na dini za jadi kwa pamoja wanatamka kwamba wataendelea kutekeleza wajibu wao ili kutafuta na kudumisha misingi ya amani na majadiliano baina ya dini, tamaduni na staarabu mbalimbali, sanjari na kuendeleza misingi ya amani na ushirikiano kwa kukoleza tunu msingi za maisha ya kiroho na kimaadili. Magonjwa ya mlipuko ni hatari kwa jumuiya ya kimataifa na kwamba madhara yake ni makubwa. Kumbe kuna haja ya kushikamana na kusaidiana ili kukabiliana na changamoto zinazojitokeza. Vita na kinzani sehemu mbalimbali za dunia zinaharibu mfumo wa mahusiano kimataifa. Misimamo mikali ya kidini, vitendo vya kigaidi na vita ni mambo ambayo kamwe hayana uhusiano na dini ya kweli na kwamba yanapaswa kupingwa kwa nguvu zote. Jumuiya ya kimataifa isaidie jamii na jumuiya ambazo zimeathirika sana na vitendo vya kigaidi duniani, vita na machafuko. Huu ni wakati muafaka kwa viongozi wa jumuiya ya kimataifa kuhakikisha kwamba wanasitisha vita, kinzani na mipasuko sehemu mbalimbali za dunia kwa kujikita katika majadiliano, urafiki wa kijamii, mshikamano na maridhiano.
Tofauti msingi kati ya watu hazina budi kuheshimiwa na kuthaminiwa ili kujenga na kudumisha mafungamano na mahusiano ya kijamii, udugu wa kibinadamu, haki na mshikamano kwa ajili ya kizazi cha sasa na kile kijacho. Mshikamano wa udugu wa kibinadamu upewa msukumo wa pekee na jumuiya ya kimataifa. Viongozi wa kidini wanatambua na kuthamini hati ya udugu wa kibinadamu kwa ajili ya amani na utulivu kuwa ni mwongozo wa ujenzi wa amani na maridhiano na msingi wa waamini kuheshimiana na kuthaminiana. Wanatambua na kukiri umuhimu wa tamko la Maka lililopitishwa na Umoja wa Dini ya Kiislamu mwezi Mei 2019 huko Meka, linalohimiza majadiliano ya kidini, maelewano, ushirikiano, ustawi na mafao ya wengi.
Sayansi yako imeshinda zote, ujuzi wako umeshinda wote. Juu ya bahari umetembea, pepo na dhoruba zimekutii. Wewe unastahili kutukuzwa, Yesu Kristo Bwana na Mwalimu. Tufundishe elimu bora toka mbinguni.
Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia yazingatie pia tunu msingi za maisha ya kiroho na kiutu. Umaskini uvaliwe njoga ili kuboresha hali ya maisha ya watu, ili hatimaye wasitumbukie katika misimamo mikali ya kidini na kiimani, sanjari na kujikita katika mgawanyo usawa wa rasilimali za dunia, diplomasia ya kimataifa, usawa, utu, heshima na haki msingi za binadamu zikipewa kipaumbele cha pekee. Usawa wa kijinsia ni muhimu katika kukuza haki msingi za binadamu, utu, heshima na usawa, na kwamba wanawake wanapaswa kuwezeshwa sanjari na maboresho ya maisha ya familia na kijamii. Kuna haja pia kwa jumuiya ya kimataifa kuboresha mfumo wa maendeleo ya kidigitali ili watu wengi zaidi waweze kunufaika na maendeleo haya makubwa. Tunu msingi za maisha ya kiroho, elimu ya dini, amani na maridhiano ya kidini ni muhimu sana kwa watu wote wa Mungu. Waamini wote wajitahidi kulinda na kutunza mazingira, nyumba ya wote, sanjari na kuwasaidia wale wote wanaoendelea kuathirika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Mshikamano wa udugu wa kibinadamu unapaswa kuonyeshwa hasa kwa wale walioathirika zaidi na ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19. Ni matumaini ya viongozi wakuu wa dini duniani na dini za jadi kwamba tamko hili linakuwa ni mwongozo kwa ajili ya kuragibisha utamaduni wa maridhiano, haki na amani, na kwamba unaweza kutumiwa na wadau mbalimbali kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Sekretarieti kuu imeagizwa kuibua dhana itakayofanyiwa kazi katika jukwaa la majadiliano ya kidini katika kipindi cha miaka 10, yaani kuanzia mwaka 2023 hadi mwaka 2032. Kongamano la 8 la viongozi wakuu wa dini duniani na dini za jadi litaadhimishwa mwaka 2025 huko mjini Kazanulu Sultani, Kazakhstani.
Namnamna mpendo wa msikilizaji wa Radio Vatikani, ndipo tumefikia mwisho habari zetu za leo tulizokuandalia. Kwa niaba ya Padre Richard Mjigwa ni Angella Rwezaura akikuaga. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Yesus Kristus.
Tukafurahi na Mwokozi milele mbinguni. Ni hamu ya kila mmoja kuingia kule mbinguni, tukafurahi na Mwokozi milele mbinguni.